Kweli? Wanamsingizieje? Semeni kweli jamani. Ndio maana nimesikia mabezi hapa. Kuna watu mna mabezi hapa, hata mimi mnanishinda yani. Sauti kuwa nzito. Hiyo ni badiliko mojawapo. Badiliko lingine mandevu hao. Nimewambia hivi, kadri nitakavyokuwa nazidi kuwafundisha, mtakuwa mnajua tu mmebale ama hamjabale. Lakini nyie mmenikatalia kwamba hamjabale. Tumezungumza badiliko badiliko lingine. Badiliko lingine na nani pale? Sema kaka, badiliko lingine.
Kutanuka kifua.
Kutanuka kifua. Nani ana kifua kinene katikati yenu hapa kina kaka? Nani? Moses. Moses yuko wapi? Simama Moses. Moses simama. Ana bezi nene hapa sasa simama na shida. Kutanuka kifua. Ukiona mwanaume anatanuka kifua, anaanza yani, hayo ni mabadiliko ya kimwili ya mwanaume. Anakuwa na kifua nini? Kipana, si ndio je? Si ndio jamani eh? Si ndio? Ndio. Aro. Aro. Badiliko lingine. Yes.
Kuota ndoto nyevu.
Kuota ndoto nyevu. Sema kuota ndoto nyevu akina kaka. Baadaye nitawazungumzia, nitawaambia maana ya ndoto nyevu kwa kina kaka. Nitawaambia baadaye maana ya ndoto nyevu. Ukiona kijana anaanza kuota ndoto nyevu, huyo kabisa anaelekea huko amebare au anaelekea kufanya jamani? Kubare. Badiliko lingine kwa kina kaka. Yako mengi, yako mengi. Naona mmesema machache. Twende haraka haraka. Yes. Kaka hapo. Mwili kusisimuka. Kwanza mwili kusisimuka, kwanza kuhisihisi kufanya ngono au kufanya mapenzi. Mwili unaanza kuwa na msisimuko. Hivi mnaelewa vizuri jamani? Mnaelewa? Ndio. Mnacheka. Mwili unasisimuka. Kwa hiyo ukianza kuona tu mwili umeanza kusisimuka, jua huyu kijana anaelekea kwenye ujana bale. Lingine? Nilikuwa nasubiria. Kuota nywele sehemu za nini? Za siri, kwa mvulana, kwa msichana. Leo niwaambie kitu Leo tunafanya ukaguzi. Yaani true story yani nawaambia. Leo unajua kuna wavulana wengine hawajielewi Hawajielewi. Manywele yamekuwa huku chini, limekaa tu. Limekaa tu darasani, limekaa tu. Kuna wadada wengine mmekaa darasani tu. Yaani kuna msitu huko umekaa tu. Sasa leo madam choo kimoja wa kiume, choo kimoja wa kike. Huyu anakagua huku, mimi nakagua huku. Nikikuta mambo yale yako fresh, tunanyoa. Afu tunanyolea nini? Tunanyolea chupa. Ukatili wa kijinsia. Okay, vizuri. Jamani, kuota nywele sehemu za nini? Za siri kwa wavulana na kwa wasichana au kwa pani, si ndio jamani? Ukishaona kuna nywele kwa pani au sehemu za siri, hayo ni mabadiliko mengine kwa wavulana na kwa wasichana. Badiliko lingine, twende haraka haraka. Badiliko lingine kwa kina kaka,
Kuwa na kiburi kwa mvulana.
Anaanza kujisikia amekuwa, anakuwa na kiburi, yani anaanza kujiona yeye ni big man sasa. Amekuwa big, amekuwa mkubwa. Anaona aka blow, mbona tunaongea aka kabaruka kama tunaongea nako tu aka teacher aka nini fresh tu nini mbona kawaida tu. Anaanza kujiona yeye ni nani? Ni mkubwa. Hapo tulikuwa tunazungumzia mabadiliko kwa kina kaka. Yako mengi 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 mengi. Hebu tuzungumze kidogo mabadiliko kwa kina dada. Wadada mpo? Wadada mpo? Mbona mjibu? Wadada mpo? Wadada mpo? Tunapozungumzia mabadiliko kwa kina dada tunamaanisha nini? Yaani ni mabadiliko yapi ya kimwili? Mikono juu, haraka haraka. Msiponyesha naweza kuteua. Dada hapo. Sauti kuwa nyororo. Mbona hamsemi sauti kuwa? Ukiona kadada ka sauti kake kamekuwa nyororo, ujue aka tayari kamfanya nini aka? Kanavunja ungo, yawezekana kamebalea aka. Jamani, si ndio eh? Ka sauti kuwa nini? Wangapi wana sauti nyororo darasani mwenu wakina kada, kina dada? Mpo, wapo hawapo? Wapo, wapo, wapo. Sema tuone, wapo hawapo? Mbona kanyororo wako sasa?